Nashukuru kwamba tunaingia ndani ya uchaguzi baada ya miaka 5 ya Dr. Hussein Mwinyi, lakini jambo la kwanza la kulishukuru, tunaingia kwenye harakati za uchaguzi lakini tukiwa na amani ambayo kuwa kwa miaka yote ambayo kuwa tunafanya uchaguzi haijawahi kutokea kama kipindi hichi. Lakini cha kujiuliza, kwa nini tunaingia katika uchaguzi lakini yale mapungufu yaliyokuweko katika chaguzi nyingine uchaguzi huu hamna? Watu, vyama, tunakwenda kama vile ni chama kimoja, kwamba msimamo wetu, malengo yetu, wananchi na viongozi kwa ujumla wamekuwa na utulivu wakihakikisha kwamba tunakwenda kufanya uchaguzi wa amani na wa haki. Kilichosababisha kufanya hivyo sio kwamba kimekuja tu kiwenyewe, ni kutokana na uwezo aliokuwa nao Dr. Hussein katika uongozi wake. Kwanza ajitahidi kuhakikisha anajenga uongozi wa pamoja, aidha iwe ni chama tawala au chama cha upinzani, aidha uwe ni Mzanzibar, ni mtu kutoka Unguja au kutoka Pemba. Kwa hivyo amejenga serikali ambayo kuwa hakuna atakayeonyesha kidole kwamba yeye hayumo ndani ya serikali. Si mtu wa kusini, wa kaskazini, wa Unguja, wa Pemba, wote wamo ndani ya serikali. Kwa hivyo hili ni jambo kwa kiasi kikubwa limechangia kujenga misingi ya amani kutokana na vile ilivyoundwa serikali hii. Ukiangalia miundombinu, majengo, ukiangalia vikalio, ukiangalia utaratibu sasa ambao kuwa Mheshimiwa Dr. Hussein kupunguza mrundikano wa wanafunzi kwenye madarasa unaanza kupungua, kwa sababu mwanzo ulikuwa maeneo ya Kinuni, Mtopepo na mashule nyingine, maskuli mengine, ilikuwa unaweza ukienda darasa moja lina wanafunzi 300, lakini kadiri siku zinavyoendelea, kwa kweli namna ambavyo kuwa ameimarisha miundombinu kuhakikisha kwamba angalau darasa moja liendane na ile hesabu inayotakiwa kati ya watu 45 mpaka 50, ndio huko ambako kuwa anafukuzia, na tunamsikia anavyozungumza kwamba atahakikisha kwamba wanasoma kwa muda mmoja tu, kwamba sio kwamba wengine wanaingia asubuhi, wengine wanaingia jioni. Lengo lake ni kuhakikisha wanafunzi wote wanaingia katika kipindi kimoja ili wapate fursa ya kuendeleza masomo mengine, lakini vile vile wapate muda wa kupitia yale ambayo kuwa wamefundishwa. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo kuwa limewafanya Wazanzibari waheshimu sana uongozi wake. Sio siri kwamba kuna wengine wamekuwa na wivu wa mbunge wa jimbo la Mpendae Taufiki. Kwa kweli ni kijana ambaye kwa kalelewa katika misingi ya biashara na ana uwezo na ana uwenyeji katika dunia hii kwamba anaweza akachangia kuisaidia serikali kupata mapato, lakini wakati huo huo kusaidia ajira. Ni kweli kuna miradi, kwa mfano ndiye mtu wa mwanzo ambaye kwa kaanzisha depot ya kuweka gesi kule. Wawekezaji wa ndani wale wazalendo wapeni fursa zaidi na tuwahamasishe ili hapa tulipo tupige hatua mbele zaidi ya maendeleo. Kwa mashehe na baadhi ya wanavyuoni kukaa wakaizungumzia amani, wanafahamu kwamba ikiwa hakuna amani, hata ile ibada ya swala ambayo kuwa ndio nguzo kuu, matokeo yake itakuwa huwezi ukafanya. Na nataka niwatafsirie tu kwamba katika swala kuna nguzo karibu 17, lakini kama hukuomba amani ndani ya swala, basi sala yako yote inakuwa haisihi, haikubaliki. Kwa hivyo tujueni umuhimu wa amani pahala popote, ndio msingi wa mafanikio ya kila kitu, na ndio kashtukia kwamba sisi hatutosha, tutakubali kwamba kama nzi unaweza ukamuua kwa rungu kwa sababu atahatarisha amani, basi muue kwa kutumia rungu badala ya kutumia nini dawa au kwa kutumia kumgoga tu na nini, kwa sababu kupotea kwa amani ni athari kwetu sisi, kwa taifa letu. Na kwa bahati sisi hapa Zanzibar Ni visiwa. Huna kusema nitakata pori kwa pori niende nchi nyingine. Matokeo yake utajitia kwenye kidau, aidha utafia kwenye kidau hapo hapo. Matokeo yake ukizuia tu kidogo tu. Kwa hivyo haya mambo lazima tuiangalieni kwa kiasi kikubwa, sio Zanzibar tu, Tanzania nzima. Tunakabili uchaguzi, msingi mkubwa ni wa amani. Ni neno ambalo kuwa hili nalizungumza na nitaendelea kuzungumza. Huwezi ukamwona machinga anauza sumu ya panya ukamwambia onja tujue kama inaua, wakati anajua kila atakufa. Kwa hivyo hatuwezi tukasema tuonje kupotea kwa amani. Hili ni jambo huwezi ukalionja, lakini sote bila kujali itikadi zetu, bila kujali vyama vyetu, bila kujali dini zetu, tuhakikishe bwana, msingi wa kuhakikisha tunadumu na amani iwe ni wetu sote, na tukifanya hivyo kwa kweli maendeleo yataendelea kuwepo kwa kila nyanja tu. Dr. Hussein ni rais wa awamu ya 8, lakini tukizihesabu awamu 8, samahani, mara unaweza ukafikiria awamu zilikuwa mbili tu, awamu ya kwanza na awamu ya 8, lakini kwa spidi ambayo kuwa amekuja nao yeye kazifunika awamu nyingine, licha ya kwamba nazo zilifanya kazi kumrahisishia hichi alichokuwa amekifanya yeye, lakini kiukweli spidi ambayo kuwa amekwenda, kwa kweli awamu hii ambayo kwa tuko nayo ni awamu ambayo kuwa ya mfano, sio kwa Zanzibar tu, kwa Tanzania nzima, hata kule bara awamu ya 8 vile vile, awamu ya 6 kwa kweli inafungana na awamu ya 8 hapa, kwa sababu maendeleo yanayotokea, kwa mfano ukizungumza maendeleo yanayotokea kule kwa Mama Samia, miundombinu inavyojengwa kiasi ya kwamba mpaka watu wanaanza kuhumiwa kwa sababu ni mambo ambayo kwa wengine hawakuyaona. Sasa sisi tumeona mengi tu kuanzia tulipopata uhuru mpaka sasa hivi. Kwa kweli naweza nikasema kwamba kutokana na mazingira tuliyo nayo, kila leo tukae tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa viongozi ambao ametupatia. Wanatumia neno moja ambalo kwa ni muhimu sana, hekima, umoja na amani. Hizi ndio ngao zetu.